Unajua, kiukweli inafikia hatua kwamba sisi wenyewe tunaliua soka letu la kibongobongo. Of course Kapombe, ukiangalia kwa makini kabisa hapo inaonekana kweli alipigwa kipepsi kikali, alipigwa kichwa, akapigwa na mabuti, akapigwa na akatemewa na kohozi zito kama Haji Manara anavyosema ndugu yetu. Kikweli alichezewa faulu kubwa mno, hata mwenyewe ukiangalia hapo aliguswa, alisukumwa. Lakini tujue kwamba ndugu zetu tunaharibu soka letu la kibongo wenyewe. Mimi sio mchambuzi, lakini ni hosti kuhusiana na hilo, na nilisema jana kwamba Makolo wanashangilia ili goli 2-1 kweli, wakati inajulikana kabisa kwamba lile lilikuwa ni goli na watu wameingiza fitina zake kwa huyo ambaye anajiita refa na kuweza kutoa maamuzi ambayo sio sahihi. Kikweli Mungu anamuona jamani. E bana, tupia komenti zako hapo chini alafu niambie, je, hii ilikuwa ni goli au lilikuwa ni utopolo? Kama lilikuwa ni goli basi niambie lilikuwa ni goli. Kama lilikuwa sio goli basi niambie sio goli. Alafu maisha mengine yanaendelea. Hizi ni stories za Nyau. My name is NyauClassic 95.5 FM.
Sikiliza storyzanyau.